Jana nimemwona Selemani Mwalimu akiwa na jezi ya Wydad Casablanca. Wale Waarabu walikuwa serious kweli, ujue ile kesi walikuwa serious. Gaborone atacheza dhidi ya Young African.
Mwanangu Chagamba, Dimitar Pantev, pila matatuli imerudi tena hilo baba.
Fanyie unafiki Yanga.
Ehe.
Jezi umezionaje? Sema ukweli.
Unajua Chagamba, kuna kitu kimoja watu wanashindwa kukielewa.
Kipi?
Mama.
Sema mnyama.
Nyama.
Mnyama anacheza na Mighty Wanderers ya Malawi.
Ah, Chagamba sisi Malawi bwana Chagamba pale.
Kama kwenu.
Sisi kama nyumbani tu.
Makombe 12 mira.
Makombe 12 wewe unahitaji nini?
12.
Tunalia kabisa rafiki yangu. Mimi Chagamba kuwahi kuingia uwanjani mechi ilonuna, anachelewa kama dakika 17. Akiingia mashabiki wanaenda kuwakumbusha wachezaji baba karudi. Jezi za Yanga sisi tukiziangalia tu machozi yanatutoka. Kwa sababu tunakumbuka machungu.
We. Kama ile ya nani ile.
Ile jezi wale design 55, ile jezi naichukia. Nyuma ya pazia Chagamba yule alikuwa na fea nyingi za bure. Juzi alikuwa Kahama, alikuwa nyuma engineer. Oyo, Mangungu! Mangungu. Fundi.
Wi.
Sasa hii Chagamba ukitaka upate burudani ombea half time wenyewe nyao, afu kipindi cha pili wakirudi wanakuja kwa marefa. Refa unazungumzia wewe unahitaji nini? Wenyewe namba mtajijua wenyewe.
Mabeki nao.
Ah, kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Hivi ukisikia kauli ya mabeki nao unakumbuka nini?
Shalulile.
Kumbuka kwa kipi Selemani Mwalimu? Mimi hapa tamkumbuka kwa yale magoli ambayo alikuwa anawaburuza magoli kipa ile.
Ah, mimi Selemani Mwalimu namkumbuka kwa tukio moja tu.
Lipi?
La dabi tu.
Ah, ile penalty.
Ndio bosi. Yaani leo kwa mara ya kwanza ndio nimemuona bosi analilia mshahara kwa mfanyakazi wake. Kwa mara ya kwanza bosi
Karibu Touchline kutoka jikoni kabisa stesheni. Kumekucha mapema kabisa. Jua leo limetufanyia jambo zuri mapema kabisa tunaliona, lakini nikwambie tu ya kwamba KingBet ndio watu ambao wanasababisha tuonekane mbele yako, huku wakikurudishia mara 150 iwapo kwenye mkeka wako ni timu moja tu ndio itakaochana mkeka wako, na kupitia option tofauti ambazo KingBet kila siku anakuletea, yeye malengo yake ni kuhakikisha kwamba unashinda kila mkeka ambao unauweka pale KingBet. Na usisahau ya kwamba sasa hivi tumekuletea one up ambayo hii unatakiwa ipe timu ambayo una uhakika tu kwamba itaongoza kwa goli moja, na mara baada ya kuongoza kwa goli moja, wewe subiri kitita chako kitaingia kwenye akaunti yako ya KingBet bila kujali matokeo ya mwisho yatakuwaje. Hao ndio KingBet wanaokuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Lakini pia tuko na Serenity Sauna wanaokupa mazoezi tiba yaliyolenga kuimarisha kinga yako ya mwili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi, wakiwa na huduma tofauti tofauti ikiwemo ya sauna ile ambayo inakuondoa taka mwili pamoja na sumu mwilini. Na usisahau kwamba ipo stima, spa massage pamoja na scrub. Na hawa Serenity Sauna wanapatikana Tabata Kinyerezi. Yule mtoto wa Serenity Sauna nilikwambia kwamba ana 40 yake, bado sijaambiwa anapatikana mji gani. Nitakapopata taarifa nitakurudia. Lakini usisahau Kaoga Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Akipatikana makao yake makuu Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Na hawa pia wana mtoto mdogo mdogo ambaye tunasubiri 40 yake tukamtembelee. Ten Below anakupa t-shirt kali, chepe kali pamoja na jeans kali akipatikana Sinza Mori. Na kodi yako utakapofika pale, kodi ni ile ile ya kwamba waambie mimi ni mwanafamilia wa Finest Online. Baada ya hapo tushukuru baadaye. Che Guevara Umoja wa Mataifa, United Dimitar Pantev, ukipenda mwite Fiston Kalala Mayele, ukipenda mwite Tiko Modise, Patrice Lumumba, Ibrahim Traore, Sunzu, Shabani Kisiga Malon. Nyingine sawa.
Benchika,
Benchika nyingine.
Dimitar Pantev, Sir Alex Ferguson.
Na hiyo tayari. Kapteni kutoka Ubelgiji Miraji mara moja. Kwema lakini.
Unaweza ukaniita Sheikh Rashid.
Sheikh Rashid.
Nimepewa hilo.
Mbona nani?
Na familia.
Wao wenyewe ndio wamekupa.
Kutoka Holland hapo ananiita Sheikh Rashid.
Sheikh Rashid.
Fundi wa mpira.
Wacha wewe.
Ah, Chagamba.
Kumekucha Miraji, leo ndo siku ya mwisho kuelekea zile sikukuu mbili.
Yeah.
Yaani Tanzania tuna raha kweli. Ukiachana na zile sikukuu za kijamii, sikukuu za kidunia, kuna sikukuu za Simba na Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani tumeongeza sikukuu katikati ya tarehe.
Ndio.
Kwema lakini.
Alhamdulillah kwema mwanangu.
Jambo nyumbani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu hujambo.
Kesho Simba Day. Kabla tujaenda kesho Simba Day Miraji, nataka niwakumbushe familia ya kwamba wale wafanyabiashara ambao tuliwapa taarifa ya kututafuta, wale ambao tulikwenda nao kuwaona watoto wenye mahitaji, bado tunaendelea kuwasisitiza.
Ndio.
Tuna kampeni ambayo inakwisha tarehe 5 mwezi wa 9. Tunawaomba wafanyabiashara wote wadogo ambao ni wadogo ni wakubwa, kila mfanyabiashara tuliyeshirikiana naye kwenda kwa watoto wenye mahitaji, tunaomba atutafute tena. Tuna kampeni inayomhusu yeye kama yeye. Piga namba ile ile ambayo ulitumia kwa ajili ya mchango ama maelekezo ya kwenda kwa watoto yatima, 0769 43 49 67. Hiyo Atapokea Miraji Hamisi mara moja Che Guevara Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji. Miraji, kabla hujaanza stori zako za uongo uongo ukanipoteza kwenye kile kilichonileta. Cha kwanza, jana nimemwona Selemani Mwalimu akiwa na jezi ya Wydad Casablanca. Wale Waarabu walikuwa serious kweli, ujue ile kesi walikuwa serious. Kijana amemrudisha nyumbani, alafu mlivyokuwa wanyonge mmempeleka kimya kimya.
Sasa Chagamba, ile sisi sio mali yetu.
Si mlisema mmemwongeza mkataba?
Sisi sio mali yetu. Sisi mkataba maelewano yetu sisi na ule uongozi ambao uliopita.
Aira yenu imeliwa kwa hiyo.
Uongozi ambao uliotoka madarakani. Chetu sisi kimerudi. Alafu kija kuangalia sisi mzigo tulikuwa tujamaliza. Tulikuwa tuna maelewano. Umeona tutalipa kwa awamu fulani. Lakini yale maelewano tulikubaliana, umeona kwenye hizo awamu ambazo sisi tutazolipa tufikishe kiasi fulani.
Sawa.
Sijui unanielewa? Tarehe fulani mlipe, tarehe fulani mlipe, tarehe fulani mlipe.
Ndio.
Sasa sisi tukawa tuna uhuru, umeona katika moja ya vibe kwenda kutuliza bahari, si ndio? Yaani zile samjo tu kama za kumsainisha. Umeona? Alafu vile vile kama tambo tu.
Azee kwa samjo kumbe.
Kwa sababu Selemani Mwalimu hakutakiwa na Simba peke yake.
Ndio.
Kwenye issue ya mkopo.
Ndio.
Alitakiwa Saudi Arabia huko. Na timu ambayo ilikuwa inamtaka Saudi Arabia, hiyo timu ilimtaka mara kwanza kabla hajaja Simba.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Takriban nchi kama tatu zilimhitaji.
Akasema mimi narudi unyamani.
Narudi unyamani. Kwa hiyo sisi zilikuwa kama tambo tu.
Sawa.
Lakini ukija kuangalia Chagamba, hakuna mtu ambaye Chagamba anakataa kama Selemani Mwalimu. Sisi sio mali yetu, na uongozi ambao uliotoka madarakani. Chagamba hawana maelewano mazuri na huu uongozi ulioingia sasa hivi madarakani. Ushanielewa?
Ndio.
Na ukija kuangalia Wydad, si ndio? Wana kifungo kidogo cha usajili. Ushanielewa?
Ndio maana wanarudisha watu wao.
Kwa hiyo wanarudisha wale wachezaji wao kwa sababu wanajua kabisa tuna mashindano mengi.
Ndio.
Umeona? Alafu ukija kuangalia hiki kifungu kinatubana. Kwa hiyo wale wachezaji ambao tuliwasajili wanaweza kuleta kitu, tuliwatoa kwenye mkopo, warudi. Sasa wewe ukimwona Wydad sasa Chagamba unastuka nini? Kwani si mali yetu?
Alafu walivyokuwa na roho mbaya wameizoom ile picha.
Sio mali yetu, ni mali yao. Sasa kwa nini Chagamba unataka kuwapangia?
Kwa nini wamposti?
Si mali yao.
Wanaumiza.
Mali yao baba. Yaani watumize sisi?
Au
watumize sisi? Kwani sisi mali yetu? Si tuliomba tu. Shanelewa, si tuliomba.
Sawa. Mikidadi Omari Mikidadi atakuwa kaumia sana kuona Selemani Mwalimu karudi kule.
Sana, sio kwa udogo. Kaumia pakubwa sana.
Kaumia.
Huko alipo mwanangu sijui ana hali gani.
Miraji, utamkumbuka kwa kipi Selemani Mwalimu? Mimi hapa tamkumbuka kwa yale magoli ambayo alikuwa anawaburuza magoli kipa ile.
Mimi Selemani Mwalimu namkumbuka kwa tukio moja tu.
Lipi?
La dabi tu.
Ile penalty.
Fainali ya Muungano.
Wacha we ile.
Hayo mengine hayo ya misonyo tu. Lakini ya furaha kwa ticha. Muungano.
Au sio?
Muungano ticha simdai.
Ile furaha ya kutosha.
Muungano. Muungano ticha simdai. Lakini hayo mengine misonyo tu.
Hada hivi.
Pale. Pale. Huyu anazingua huyu.
Miraji, tumepata viwango vipya vya CAF baada ya kumaliza michuano iliyopita.
Ndio.
Nikutajie? Nataja timu za Tanzania tu kuanzia aliyekamata nafasi ya juu mpaka ya mwisho. Nafasi ya 11 yuko mnyama, sema mnyama.
Mnyama mkali.
Nimekwambia sema mnyama Miraji, utakuja kuwa unakosa mitihani.
Nimemalizia.
Mnyama yuko nafasi ya 11, 12 yuko Young Africans. Lakini Azam anashikilia nafasi ya 39 huku Singida Black Star akishika nafasi ya 58.
Azam amejitahidi. Amejitahidi.
Alafu nikwambia ana pointi ngapi?
Ibenge amekuja na upepo fulani.
Ana pointi 5.
Yaani Chagamba, umeona hapo Azam hapo ipo nafasi ya ngapi? Umesema 30 na ngapi?
39.
Sasa msimu huu akifanya vizuri kwenye shirikisho, maana yake wakitoka group stage wakiingia robo finali.
Ndio.
Wametoka robo finali wakiingia nusu finali.
Ndio.
Katika nafasi ya 15 hivi 20 pale utamuona.
Ahli ameshuka.
Ahli ipo nafasi ya ngapi?
Ya pili. Wa kwanza yuko Mamelodi Sundowns.
Sawa Chagamba. Unajua bwana Chagamba, Champions League una nusu finali, una nusu finali, una finali, afu finali yenyewe umechukua. We Chagamba. Kwa sababu Chagamba umeona Sundown hao wamecheza finali mbili mfululizo.
Ndio.
Shanelewa?
Ndio.
Wamecheza na Pyramid wamepoteza, wameenda kucheza na wameenda na FAR Rabat wamechukua.
FAR Rabat. Ndio.
Nyuma yake walikuwa na nusu finali. Maana yake kwenye misimu mitatu hao wametengeneza pointi nyingi sana. Kwa hiyo kushika namba moja wamestahili.
Usitishike na Singida ana 2.5 point.
Chagamba hilo usiliangalie. Angalia msimu huu Singida akifanya vizuri, akiingia robo finali, utaona Chagamba hapo kwenye nafasi ya 20, 22, 17 fulani. Unajua bwana Chagamba, uzuri wa kafu, kila kitu kipo wazi.
Ndio.
Ushanielewa? Yaani kile Chagamba unachokivuna ndio anakuwekea ubaoni, bwana mavuno yako haya hapa.
Kile kile, yani kila mmoja anajua nikiishia hapa, nimechukua 2.5.
Yaani kila mmoja anajua kabisa mimi nikiishia hapa Msimu huu nimefeli, nitadondokea hapa.
Ndio.
Yaani sisi tulijua kabisa msimu huu sisi tumefeli, 10 bora tuingii.
Mnachomolewa.
Tulilijua hilo.
Esperance de Tunis iko nafasi ya tatu.
Sijui unanielewa? Lakini angalia msimu ambao tuliocheza sisi fainali. Tumeenda mpaka nafasi ya 5 Chagamba. Kwa sababu tulikuwa bora, lakini msimu tuliofeli Chagamba wenzako wanafanya vizuri.
Ndio.
Chanelewa?
Ndio.
Kwa hiyo lazima akuweke pembeni. Ndio maana hata National Ahli kaekwa pembeni. Si ndio? Ana takriban misimu miwili. National Ahli haijui fainali.
Anahangaika sio nafasi zake. No.
Chanelewa?
Ndio.
Sundown anakupigia nusu, anakupigia fainali, anakupigia fainali.
Ndio.
Ndio uzuri Chagamba wa kafu, yani kwenye viwango hawana longolongo, wanakuwekea tu wazi. Nyinyi wenyewe sasa kumbishane, muongeze wenyewe namba, mtajijua wenyewe.
Mabeki nao.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Hivi ukisikia kauli ya mabeki nao unakumbuka nini?
Shalulile.
Yaani huyu ana matatizo Miraji. Sasa wapinzani wa timu za Tanzania ambazo zinashiriki kimataifa wameshatambulika, kila mmoja anajua kwamba atamenyana na naanza na Azam.
Ndio.
Singida Black Star anaanza naye.
Ndio.
Singida atacheza Al Ghazala ya kutoka Sudani Kusini. Sudani wamerudi eh?
Hao wamerudi, amani kidogo kule ishaanza kupatikana.
Imerudi.
Ishaanza kupatikana na kule akirudi Humduman. Patakuwa balaa Yaani Humduman ndio arudishe majeshi moja kwa moja.
Moto. Kwamba nimerudi nyumbani kumetulia.
Ligi na twanga hapa hapa kimataifa na twanga hapa hapa.
We.
Na mzigo aliokuwa nao Humdumani. Chagamba kule patakuwa sio salama.
Sema mnyama.
Mnyama.
Mnyama anacheza na Mighty Wanderers ya Malawi.
Chagamba sisi Malawi bwana Chagamba pale.
kama Kwenu.
Sisi kama nyumbani tu. Tunakwenda pale na Juma Mgunda anapewa timu siku moja, siku ya pili kaenda kumpa mtu lungu mbili pale.
Safi kabisa.
Kwa hiyo bwana Chagamba pale mimi sina hata hofu. Sina hofu na Simba hii ya Steve Barker. Mimi sina hofu Chagamba.
Winga Anicet. Winga Libasse, Max Lala.
Chagamba mimi sina hofu. Chagamba hofu. Sina, sina Chagamba.
Sawa, Sawa. Gaborone atacheza dhidi ya Young African.
Mwanangu Chagamba, Dimitar Pantev, pila matatu limerudi tena hilo baba. Pila matatu hilo.
Limerudi.
Limerudi hilo Chagamba. Chuma inafanywa hivi, umeiona hiyo?
Mfumo huo.
Angekutana na Nickson Kibabage yule. Chagamba.
Tatu kwa tatu.
Tatu juu ya tatu hiyo.
Ndio. Mifumo juu ya mifumo.
Anaambia Nixon. Yaani ya chini, itumie sasa ya chini.
Ya chini. Miraji, unahisi Gaborone wanaweza wakamzuia Yanga wakiwa na Dimitar? Mbona ukaguna mguna nini?
Chagamba.
Hawawezi.
Haya sasa.
Hawawezi.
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 Haya.
Itokee tu kadari ya mpira. Lakini kwa maandalizi, kwa uzoefu waliokuwa nao Yanga, shanelewa, na malengo waliokuwa nao Yanga.
Yenyewe tu mpira uamue.
Chagamba asilimia kubwa nampa Yanga kwenda hatua inayofuata.
Azam ataanzia nafasi ya pili ama hatua ya pili.
Ndio.
Kati ya mshindi wa ZFC ama Asasi ya Djibouti.
Sawa, asisaulishe National ipo huko. Anatakiwa likumbuke hilo. National ipo huko.
Na Singida pia anatakiwa ajue.
Na usajili aliofanya Azam msimu huu.
Ndio.
Na benchi la ufundi aliokuwa nalo Azam.
Ndio.
Chagamba tunatarajia makubwa kutoka kwa Azam.
Makubwa.
Yaani Azam msimu huu akiingia group stage.
Ndio.
Na akifeli group stage, Azam kafeli.
Ndio. Akifeli group stage.
Kaingia group stage na kafeli group stage.
Ndio. Ndio.
Azam kafeli.
Sawa. Miraji, umeziona jezi za Yanga?
Nimeziona Chagamba, nimeziona.
Sema ule ukweli Miraji. Sema ule ukweli, usiwafanyie unafiki Yanga. Jezi umezionaje? Sema ukweli.
Unajua Chagamba kuna kitu kimoja watu wanashindwa kukielewa.
Kipi?
Ushanielewa? Mimi Chagamba hakuna kitu ambacho Chagamba nakipenda. Yaani Chagamba kama ukikubali uhalisia wako.
Ukikubali uhalisia. Ndio.
Mimi bwana mara moja mimi uhalisia wangu bwana. Yaani mimi furaha tu. Yaani mimi nikitulia sehemu yoyote mimi uhalisia wangu napenda watu wafurahi tu. Yanga amerudi kwenye uhalisia wake, hapa kati alipoteza uhalisia wake.
Uhalisia upi?
Yanga karudi kwenye kijani yake, Yanga karudi kwenye njano yake. Umeona? Hii jezi ya tatu inakuwa nakshi nakshi. Kwani Simba uhalisia wake blue?
Hapana.
Ile ni nakshi nakshi lakini nyeupe nyekundu ndo mnyama. Sasa Yanga karudi kwenye uhalisia wake. Ndo tunarudi pale pale Chagamba. Wewe ukisema jezi mzuri, ukisema jezi mbaya, mi Simba siwezi kununua jezi ya Yanga kuivaa. Ila nao ndugu zangu, si ndio? Nanunua jezi ya Yanga nawapelekea. Kwani mimi nina ndugu zangu wangapi wameniagiza jezi ya Yanga? Na wengine nishachukulia bado kuja kuchukua mizigo yao.
Ndio.
Kwa sababu Chagamba sisi tunaishi kindugu, si ndio? Na mpira ndio unatuunganisha, si ndio? Sasa Chagamba kama mpira unatuunganisha, si ndio? Isifike hatua mpira ukatuletea uadui. Yaani Chagamba hata kama wewe kitu ukivai ndio nishindwe kukuagiza.
Sawa, nimeshakuelewa.
Ushanielewa? Sasa ndo tunarudi pale pale. Wewe Chagamba ukisema mbaya, wewe yako mzuri iko wapi?
Nyumbani.
Umenunua?
Nyumbani.
Wewe yako mzuri umenunua? Hauna. Unasubiri kopi ndio ununue. Sasa wewe Chagamba kweli, wewe Chagamba mtu wa kuthamini uhalisia wako.
Uhalisia nenda kanunue OG tutambiane, yule ana kijani na njano, mimi nina nyekundu na nyeupe, afu zote OG. Hapo hapo Chagamba ndo tunarudi pale pale, hao wawekezaji ndio Chagamba tunawapa lile daraja ambalo wao wanalihitaji. Na kipindi ambacho sisi tunawalaumu Chagamba, sisi tuna misingi iliyokuwa sahihi. Jezi tumenunua, si ndio?
Okay, ndio.
Mzigo umeisha.
Ndio.
Umeleta mzigo mwingine umeisha. Sasa kwa nini utimizi ulichotuahidi wakati sisi tunatimiza?
Ngoja.
Na tunarudi pale pale Chagamba. Jezi mzuri ni ile Chagamba inayochukua kombe.
Sawa. Kaka kwema?
Kwema bwana, vipi?
Sema ule ukweli tu, ule ukweli tu. Jezi ya msimu Yanga umeielewa kweli?
Nimeelewa vizuri sana tu. Siku zote Chagamba, mtu anayesema jezi mbaya huaga anunuagi jezi.
Ngoja ngoja. Kaka, ile jezi wewe umeelewa, sema ukweli.
Jezi ya njano
Zote wewe niambie umeelewa hivi pale?
nyeusi.
Ndio umeelewa. Mimi mwenyewe nimeona jeusi. Zile mbili je?
Zile kama fulana zile.
Si ndio jezi?
Asa wewe Chagamba unategemea mtu wa Simba atasema jezi ya Yanga nzuri?
Ile fulana.
Yaani unajua kipindi cha Sheria Ngoi zile jezi zilikuwa zinazungumza ujue.
Sheria Ngoi si mlisemaga sijui mnatuletea vibwengo hapa.
Nani alisema vibwengo?
Hamnisahau nyinyi. Si nyinyi ndio mlikuwa mnasema nyinyi.
Au wewe ndio ulikuwa na vibwengo?
Mara wewe ukitaka ramani ya Uba nenda kwenye jezi ya Yanga. Si mlikuwa mnasema hivyo nyinyi?
Nani wakasema?
Nyinyi watu wa Simba, eh?
Miraji, kumbe nyinyi ndio mlikuwa mnasema si watu wa Uba.
Waliongea sana kipindi cha Ngoi. Mara wametuwekea magorofa mawili mapacha ya posta, mara wameweka bismini. Sijui unanielewa? Lakini watu wa mwisho wanunui jezi. Sijui unanielewa Chagamba?
Ndio.
Wewe Chagamba kama jezi yako mzuri, si ndio? Tumpe basi nafasi kubwa Jairuti. Si ndio? Jairuti mpaka jana Chagamba anaenda studio, si ndio? Anaenda kufanya promotion ya jezi kwa sababu jezi nyingi zishatoka kopi. Alafu hizo kopi ndio watu wanakimbilia kuliko original.
Ndio.
Alafu vile vile Chagamba sisi tunaenda kumdai kitu kikubwa. Kwa sababu Chagamba, unajua Chagamba mchezaji tunamtaka sisi mashabiki sio mchezaji wa milioni 200 ujue.
Wakati mnanunua kopi. Sawa.
Mchezaji wa bilioni 3 mpaka 4 ndo kipenzi chetu.
Ndio.
Sasa Chagamba bilioni 3 mpaka 4 anaipataje? Kwa sababu maelewano, apate faida ndo atoe huo mzigo.
Sasa sawa mapema.
Sasa kama hapo hapo sisi hatununue OG na kipindi OG hazitembei, hapo hapo kaletewa kopi. Yaani jiwe juu ya jiwe. Sasa Chagamba hiyo si shida.
Yaani mimi nahisi wale walikuwa na kopi, walikuwa wanasubiri
Ushanielewa? Kwa hiyo Chagamba hao mashabiki wa Yanga wanaosema jezi zetu sio mzuri, si ndio? Kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga nimewasikia.
wengi, mmoja sikatupigia simu tuko wote pale.
Ushasoma. Wanasema oh, jezi zetu za msimu huu sio mzuri, at least kidogo nyeusi. Muulize yeye za msimu ujao kanunua ngapi?
Zilizopita, yani simu
Hakuna, anasubiri kopi ujue hiyo. Shilingi 17, shilingi 15, 9 kanunue. OG hapo anashindwa kununua. Chagamba, mimi naungana na kauli ya Mwamba.
anakutia harusi.
Si ndio? Yaani 90% wanaosema jezi mbaya sio wanunuzi wa jezi.
Asilimia
Umemwona Englebert, TP Mazembe, Englebert TP Mazembe.
ndio. Ndio.
Hivyo Chagamba, Englebert kila msimu jezi unaweza kusema kama ile ile.
Kama haibadiliki.
Englebert kila msimu.
Na mdhamini ni yule yule.
Sijui unanielewa? Unaweza ukasema mzigo ule ule, anabadilisha vitu vidogo sana.
Labda atoke mdhamini.
Au mwangalia National Ahli.
Utafute mno.
Umeona? Angalia Arsenal, mwangalie United, si ndio? Lakini Chagamba nenda kwenye mauzo.
Bado ya
Yapo juu Chagamba, hiyo ndo kazi yetu sisi. Kwenda kuunga mkono kwa hawa Chagamba wawekezaji, wanatia mzigo mwingi sana. Lakini Chagamba hatua mwisho bado tuende kwa hapa promotion, umeona? Ya hamasa jezi zitembee. Sisi Chagamba ndo tumekuwa yaani ndo tuna wakandamizaji, tunawakandamiza kabisa jezi zisitembee.
kandamizaji.
Kesho na kesho kutwa tunatoka mbele. Hajatuletea. Mimi Chagamba ukimwona nalalamika kwa Jairuti, Chagamba mimi jezi yake nimenunua.
Ndio.
Mbona manake nimenunua zote tatu, si ndio? Hata kama nitagawa, lakini nimeenda kutimiza ni nini?
Majukumu yako.
Majukumu yangu. Sasa Chagamba huyo anayekwambia jezi ya Yanga ni mbaya, muulize wewe una ngapi?
Au ana jezi za misimu mingapi nyuma huko?
Sijui unanielewa?
Ndio.
Nenda kanunue jezi, Yanga karudi kwenye uhalisia wake. Alafu Chagamba unatakiwa utambue jezi mzuri ni ile Chagamba inakupa matokeo.
Ndio basi.
So basi, kuna kipindi fulani hapa Arsenal anatoa jezi kali sana, lakini hatua mwisho halikuwa hafanyi chochote, anakaribia kuchukua ligi, chuma inaenda pembeni.
Lakini zishasahaulika. Anakataza kichwani
Sasa Chagamba ndio umefanya nini? Chagamba jezi kali iendane na mataji.
kama mimi ninavyokubali United ile Iron.
Ndio maana nikakutolea mfano mdogo, umeona Englebert, Mazembe.
Mazembe ndio.
Mazembe jezi ya msimu uliopita, ya msimu huu na uliopita, hii unaweza kusema zinafanana. Lakini kipindi hiko Mazembe nenda kwenye mataji. Nenda kwenye mataji Chagamba.
Kabatini linaongezeka.
Nenda kwenye mataji Englebert Mazembe. Ushanielewa? Anapiga Mwarabu, umeona anapiga mwenzangu na mimi, sijui unanielewa. Huyo Englebert huyo. Kokote Englebert anapata matokeo. Ushanielewa?
Ndio.
Na Englebert Chagamba, yani kipindi ambacho Chagamba anafanya mambo yao, si ndio? Chagamba mpaka nje ya uwanja. Unaona kweli Englebert, watu wote Chagamba wamekula jezi original za Englebert. Ushasoma? Katumbi alikuwa na tabia moja. Mechi kinuna, mechi ya moto.
Mechi nyeusi, mechi ngumu.
Ngumu.
Katumbi anachelewa kuingia uwanjani.
Kwa nini?
Anasubiri mpira kama dakika 17 hivi. Alafu akishaingia Katumbi alikuwa na tabia kama ya Lumumba. Ananyosha mkono wa kulia hivi. Basi akinyosha mkono wa kulia uwanja mzima unasimama. Alafu Katumbi alikuwa na songi lake kutoka kwa mashabiki, uwanja mzima wanamwimba baba umekuja.
Kwamba sasa ndio muda huu.
Baba umekuja. Baba usharudi. Si ndio?
Ndio.
Sasa baba ongea. Baba ongea Na vijana.
na vijana.
Au mashabiki. Kipindi baba kabla hajaongea, sasa mashabiki wanaongea, wanaenda kuwakumbusha wachezaji. Chagamba kila mchezaji anatajwa jina lake, alafu anatajwa kwa urefu. Yaani wewe Chagamba kama golikipa unaambiwa Chagamba, baba yupo juu. Hii mechi muhimu.
Ndio.
Tunahitaji matokeo.
Ndio.
Na matokeo tunataka kuanzia goli 2 kwenda juu.
Ndio.
Chagamba umetuelewa?
Hiyo nyimbo hiyo.
Hiyo nyimbo mchezaji mmoja mmoja au Chagamba, angalia wale wanamume.
Wanavoaka.
Angalia wale wanamume. Hapo akimaliza hapo anakuja kwenye benchi la ufundi. Sasa hii Chagamba ukitaka upate burudani ombea half time wenyewe nyao, alafu kipindi cha pili wakirudi wanakuja kwa marefa. Refa unazungumzia wewe unahitaji nini? Wa mweusi mwenzetu au Arabu. Ngoma ishakuwa ngumu.
Ndio.
Utumpi hata moja.
Huyo refa.
Huyo refa huyo.
Kashatungia songi.
Engeba.
Miraji sasa hizo soka hawa leo.
Mazembe.
Hiyo soka hawa Miraji.
Mazembe anachanganya.
Kwa Miraji nyimbo unawekwa hapo hapa walishaitengeneza.
Wa Chagamba wale Ngleba walikuwa wanatisha.
Ndio.
Yaani Chagamba walikuwa wanafanya maandalizi ya mechi. Wanafanya maandalizi ya mechi kwa sababu Ngleba wachezaji wao wote wanawajua. Na kila mchezaji sifa yake wanaijua. Kwa hiyo wanafanya na wao maandalizi ya mechi.
Wimbo.
Sasa wakisharudi kwa refa Chagamba, afu Katumbi anasimama tena anafanya hivi. Alafu anarudi tena kwa refa, umemuona baba? Anakukumbusha majukumu yako.
Wale walikuwa
baba, haipiti dakika 15. Unasikia baba?
Huo uongo Miraji. Kwamba refa anafanya yake.
Nakwambiaje? Yaani wanangu wa Kongo Ngleba nakwambia mara moja umo umo. Mara moja umo umo. Mazembe au Chagamba. Chagamba Mazembe kwenye ubora wake Chagamba. Yaani muombe Mwenyezi Mungu kaangalie mechi moja Mazembe. Alafu kaangalie ile mechi imenuna.
Kwenye ubora wao.
Katumbi hajawahi kuwahi kuingia uwanjani mechi ilonuna, anachelewa kama dakika 17. Akiingia mashabiki wanaenda kuwakumbusha wachezaji, baba karudi. Baba yule pale.
Mmemuona?
Mmemuona baba? Sasa leteni miayusho. Leteni miayusho.
Hiyo Mazembe.
Hiyo Mazembe Chagamba. Sasa nenda kwenye jezi zao. Jezi Chagamba unakuta kama za msimu ulioisha, lakini unakuta mashabiki wote wa Ngleba hawana jezi feki. Wewe Chagamba, haiwezekani leo hii eti jezi ya kwako, jezi ya uhalisia wako, eti unasema jezi mbaya. Sasa kama Chagamba jezi mbaya, jezi mzuri unataka fainani? Jezi mzuri unataka fainani?
Si mshabiki?
Si ndio yako?
Sawa.
Wewe yako inatakiwa iwe mzuri tu. Wewe Chagamba leo hii Yanga analalamika je, jezi mzuri. Tuchukulie Chagamba haya. Jezi unaoitaka wewe, si ndio? Umepewa jezi ambayo unataka wewe, design umedesign. Alafu jezi ile ile ijaenda kukupa makombe, unakimbilia wapi? Utaivaa hiyo jezi?
Jezi itakuwa mbaya.
Utaivaa. Sisi Chagamba zipo jezi za Yanga sisi tukiziangalia tu machozi yanatutoka.
We.
Sababu tunakumbuka machungu.
Kama ile ya nani ile.
Ile jezi wale design 5-5, ile jezi naichukia ile.
Ile 5-5 ilikuwa baada ya kufungwa. Baada ya kufungwa ndio ilikuja ile.
Naichukia ile jezi ile.
Ile ya hivi.
Ile ametuwekea kabisa. 5-5.
Kaa hivi. Muulize vizuri mzee Basati.
Naichukia sana ile jezi, lakini ndo tunasimama pale pale. Huo ndo ushabiki uliokuwa salama. Chansoma ndio ushabiki uliokuwa salama. Utani ndo unakuwa hivyo.
Kwa mara ya kwanza.
Yaani Chagamba unataniwa kwenye ukweli. Unajua Chagamba hakuna utani mzuri, utaniwa kwenye ukweli.
Ndio. Sababu hata ukichukia ndio ukweli.
Ndio ukweli. Kwani sisi tano tujapigwa?
Mlipigwa.
Sasa wewe unachukia na matokeo, lakini unasema Yanga pale katupata. Katuwekea mpaka kwenye jezi. Kwa hiyo Chagamba, jezi ya Yanga, jezi ya Simba. Chagamba kama unahitaji iwe mzuri kanunue. Wewe unasema mbaya hauna. Chagamba hao wawekezaji tunatakiwa Chagamba tuwape nafasi kubwa sana. Kwa sababu Chagamba hawa wanatuahidi vitu vingi. Sasa tukihitaji kujua waongo au wa kweli, tutimize sisi majukumu yetu.
Miraji,
tukishatimiza, alafu ndo tunarudi, kumbe huyu Samjo. Huyu bwana, huyu Samjo.
Miraji, niliangalia hapa kwenye tiketi zinavyouzwa. Kwa Simba mpaka hivi sasa ya mwisho ambayo imepostiwa mzunguko 77. Alafu VIP A 81% platinum.
Kwisha habari yake zimekwisha kabisa. Hiyo ni upande wenu ninyi. Lakini upande wa Young African waliposti hapa mara ya mwisho, Oyo sold out, VIP sold out. Bila shaka Yanga wamebakiza mzunguko peke yake.
Yanga amebakisha mzunguruko tu.
Hiyo Shashamani.
Yanga Chagamba wana haki. Yanga wana haki.
Shashamani.
Unajua hapa kati hapa Yanga kuna vitu fulani walivifanya vilikuwa vina hamasa sana kwenye tamasha lao.
Sajili.
Ushanielewa? Sisi hapa kati kuna upepo fulani tuliupoteza. Na ule upepo tuliopoteza Chagamba ulitugawa sana. Umeona? Tulikuwa hatuna taamu ile ya Simba Day. Upepo ukaja kurudi Chagamba hizi siku mbili tatu. Ushanielewa? Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo hizo tiketi tutamaliza.
Namaliza leo.
Leo tutamaliza. Kuna upepo fulani Chagamba, si unajua hapa kati kilichotokea. Sasa ule upepo Chagamba, kuna watu walisahau majukumu yao kununua tiketi. Ndio maana tunakwambia Chagamba hawa wanachokifanya wanakijua.
Sasa Miraji, mbona
Umeona? Ila wanatakiwa watambue. Sisi sio wale.
wale akina nani?
Sisi sio kina mzee mara moja. Yaani mashabiki wa sasa sio mashabiki wale waliopita kina mzee mara moja. Sisi mashabiki wa sasa Sambio Sambio hatuhitaji ujue Chagamba. Tupo hivi.
Sawa Miraji.
Wanatakiwa waelewe ujue. Ndio maana juzi kati watu wameenda kuonesha uchizi pale. Tuchimbe dawa watu wamekunya kweli ujue.
Na hiyo ndio inawaponza.
Sijui unaelewa Chagamba?
Ndio.
Sasa wanatakiwa waelewe hao viongozi. Hawa mashabiki wa sasa akili zao zipoje? Ushanielewa? Yaani ndimu zaidi ya ndimu. Wao wakigaili.
2.5. Hii.
Angalia msimu ulioisha, tumepigwa adhabu ngapi kuhusu mashabiki?
Nyingi mno.
Nyingi.
Ndio.
Angalia kafu, tumepigwa adhabu ngapi kuhusu mashabiki?
Msimu
Sasa Chagamba, hivyo vitu vyote unatakiwa kama kiongozi uvisome.
ujiongeze. Sawa, ndio.
Ushanielewa? Na Chagamba kila siku zinavyozidi kwenda, si ndio? Hivi vilabu viwili ndo ndimu zinazidi kuingia. Na wanapenda kweli, sio uongo. Sio uongo. Wanapenda kweli, nafika hatua mpaka mpira sasa wanaweka kama bahari ya Musa. Yaani mpira umekuwa uadui, pita kati. Ya huku yaache, ya huku yaache.
Sawa Miraji.
Haya.
Kuna kitu Miraji ataka tuzungumze.
Ndio.
Kesho ni Simba Day, ila jana nimeumia Miraji jana baada ya jezi za Yanga hivi.
Umeumia na nini?
Kuna tukio nimeliona baada ya jezi.
Lipi? Lipi? Lipi?
Kuna ndugu yangu mmoja hivi amelia mbele za watu Miraji.
Unajua bwana Chagamba ndo tunarudi pale pale.
Imeniuma.
Unajua Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi jamaa kilichonihuzunisha kwa yule jamaa yale machozi aliyotoa.
Yaani
Lakini Chagamba kiukweli yale maneno wala hayajanihuzunisha. Yaani kikubwa Chagamba yani amenisikitisha. Yaani kumuona ule mwamba ajitambui.
mi pia hajitambui.
Kweli Chagamba.
Kwa
Alafu kuna kitu Chagamba ukimsikiliza vizuri inaonekana nyuma kuna kitu alikuwa anakipata. Jana akakikosa. Maana yake inaonekana kama takriban misimu mitatu au minne yule vitu alikuwa anapewa bure. Sasa jana inaonekana akatoa hela yake ndio maana analia. Hivyo Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Yaani Chagamba unataka wewe Chagamba klabu ndio ikulipe. Wewe klabu ikulipe nini? Wakati wewe Chagamba unatakiwa klabu ndio ilipe, kwa sababu Chagamba sisi hivi vilabu tusiseme uongo, tunatakiwa tunyoshe. Chagamba ametupa ukubwa. Kwani wewe Chagamba, mimi leo hii Chagamba, Simba na Yanga Chagamba, si ndio imeniunganisha kwenye dunia?
ndio.
Si ndio?
Ndio.
Dunia mimi imenijua Chagamba kuiongelea Simba na Yanga, na kila siku sisi tunasemaga mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hata kama chako kinazingua, ongea ukweli, kwa sababu ndio unakitengeneza.
Ndio.
Hatua mwisho unamwona mwanamume analia. Maana yake nyuma ya pazia Chagamba yule alikuwa na fea nyingi za bure. Juzi alikuwa Kahama, alikuwa nyuma engineer. Oyo, Mangungu! Mangungu! Sasa alikuwa nyuma engineer yule.
Ndio.
Kama wewe anakuambia kile kidagaa katoa hela yake kile.
Kasema akatoa hela yake.
Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba, usipepese macho. Mashabiki wa Yanga Chagamba wanapata fea sana kwa viongozi wao. Tena hawataki kuwaonyesha kidole hata mara moja. Chagamba wamepelekwa South Africa na posho wamepewa. Hawakupelekwa South Africa mechi na Mamelodi Sundowns.
Ile naikumbuka ile.
Hawakupewa na hela ya kuacha nyumbani.
Na tiketi kabisa kule walikatia.
Chagamba, angalia Chagamba hapa wanavyoenda mikoani. Basi ngapi zinatulia pale Jangwani? Wewe leo hii Chagamba ndio kulalamika eti mimi naipigania 1 2 3, nilienda sehemu fulani, nimegharamia 500,000, nimefika nyumbani eti msala.
Nyingi.
Wewe Chagamba, wewe kweli Chagamba unajua Chagamba mchezo wa mpira, klabu na mshabiki. Mshabiki ndio anatakiwa ulipe klabu. Leo hii Yanga wakimfuata yule mshabiki, si ndio? Bwana sisi tumekupa platform kubwa sana, dunia imekuelewa. Haya wewe tulipe. Analipa nini yule?
Maneno, maneno.
Wewe mshabiki Chagamba, Yanga kashakufungulia njia. Si ndio? Mimi Chagamba siku ukiona nadondosha chozi, mimi mashabiki wangu, familia yangu imenikataa. Ndio maana mimi Chagamba ninavyokuambiaje? Chagamba mimi sihitaji msaada kutoka kwenye klabu.
Ya kwako ya Simba.
Kwa sababu mimi ndo natakiwa niichangie klabu. Shasoma, klabu kama inanipa tuzo.
Ndio.
Chagamba mimi sitaki nipe tuzo ya unafiki. Nataka inipe tuzo ya ukweli. Lakini sio mimi Chagamba nilie eti nimlilie Mangungu au Jairuti hakunipa jezi.
Mimi nampambania sana, namzungumzia vizuri kwenye interview. Mimi ndo kazi yangu.
Yaani ngoja ngoja. Yaani unamaanisha
Yaani mimi nilie Jayrutty kunipa jezi ya bure?
Au
Eti mimi nilie Mangungu kunisafirisha kwenda Arusha? Mimi nitalia na familia yangu.
ila hiyo
Si ndio? Wanangu nyinyi ndio mnaniunga mkono. Umeona? Wanangu nyinyi ndio mnanipa mahopu. Sasa haiwezekani mimi mara moja mpaka sasa hivi tiketi sina.
Ndio.
Haiwezekani mara moja mpaka sasa hivi mimi jezi sina, kwa sababu wale mimi ndio wadau wangu. Kwa sababu wale wakitimiza majukumu, mimi ndio naenda kutimiza majukumu kwenye klabu yangu. Sio klabu itimize majukumu kwangu mimi. Jukumu kwangu mimi kwa klabu ni hili kulipa matokeo tu.
moja, Ah, yani wale wanataka kulipa matokeo.
Matokeo tu mazuri basi. Lakini mimi Chagamba ndo natakiwa mimi Chagamba vitu vyote vya klabu. Jezi Chagamba mimi ninunue kwa kumpa shavu nani? Kwa kumpa shavu Jayrutty. Ushasoma? Mimi kwenda uwanjani Chagamba natakiwa Chagamba nikae madaraja makubwa. Si ndio? Kwa sababu ile hela inayopatikana pale Chagamba ndio pale unakuta manauli pale Chagamba. Ehe, kwa sababu Simba ipo mpaka Simba ya wanawake. Sasa kile kiingilio Chagamba ndio kinaenda kugawa kote huko. Mimi natakiwa nitimize. Sasa yeye Chagamba eti mimi leo tinalia, eti mimi naipambania sana klabu, najinyima, sijui nimekusanya watu 100, ndio kazi yako.
Labda Miraji
Kwa hiyo Chagamba ulitaka kazi, yaani klabu ikutafutie kazi.
Hauwezi
Mara moja, tumekutafutia mchongo. Haya, njoo ukubebe box.
Labda ndio mfumo ambao ulikuwepo.
Wewe Chagamba pale klabu inatoa ajira. Wewe umekuwa mchezaji, umekuwa Maema.
Kama mfumo ndio ulikuwepo hivyo.
Umekuwa Kante. Ungecheza mpira sasa kama klabu ukitaka kukulipa. Wewe mshabiki, mshabiki duniani kote. Yeye Chagamba ndo anaingia gharama. Sasa yeye Chagamba haya haya. Haya ndo hapa Chagamba umekaa sehemu na ule 40,000 50,000. Wewe mpira Uingereza ungeuweza wewe?
Kwani Uingereza uko?
World Cup hapo tiketi za mzunguruko zilikuwa milioni 16. Wangeweza wewe. Milioni 16 si ungeweza kibande majoe wewe. Ah, 16 kibanda majoe. Ni hela yangu mimi siendi uwanjani. Sasa kama wale kila mshabiki angeweza kibanda majoe, nani angeenda uwanjani?
Hakuna.
Lakini angalia Chagamba, hoteli wanalipa bei gani wale? Wanakula bei gani? Wana siku ngapi? Haya nauli za ndege bei gani? Lakini Chagamba mtu anaenda kulia, anaona kabisa yani taifa lake au klabu yake haijampa matokeo.
Sio gharama aloingia.
Sio gharama aloingia.
Ile ipo tu.
Kwa nini masajili ovyo? Shida nini? Na kutolea mfano mdogo. Takriban kama miaka 10 nyuma, Sevilla alipoteza mashabiki wengi sana.
Ndio.
Chanaelewa?
Ndio.
Akaja kugundua mashabiki wengi sana wametoka nje ya Spain. Umeona? Yaani sehemu inayoishi Sevilla, mashabiki wake wengi wa damu wametoka nje ya kile eneo. Walichokifanya Chagamba Sevilla kwenda kutengeneza mashabiki, waliingia kwenye mashule, yani mashule ambayo Chagamba wanawafundisha lika la Abduli wale watoto wadogo, watoto wenye vipaji, wao ndo wakanaingia gharama.
wadogo
Umeona, kwenda kukuza vipaji. Wale mashabiki walikuwa wanawaandaa, wanawaambia nini thamani ya mpira, mashabiki na wanachama. Chagamba yani ndani ya miaka kama 5 mbele, Sevilla walirudi kwenye level yao ya mashabiki. Na mashabiki wakanaichangia klabu yao.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Maana yake Chagamba matokeo mazuri na maandalizi mazuri kwenye watoto wenye vipaji. Chagamba kesho na kesho kutwa ule mzazi ataikubali Sevilla. Sevilla anaikubali vipi? Ndo ananunua jezi. Anasafiri na Sevilla. Lakini sio Sevilla imlipe. Wao wanatengeneza msingi. Yanga kashatengeneza msingi. Miaka 5 Yanga anachukua ubingwa wa ndani. Miaka 5 Yanga anakusafirisha bure. Yaani Chagamba kukosa jezi moja ndio utoe chozi. Jezi lipa.
Ndio kazi yako.
Wewe umepata platform na mashabiki.
Miraji mimi sijui
kila Chagamba mimi sikufichi, mimi nitatoa chozi wanangu akinikataa.
Sawa.
Wanangu akinikataa, mimi ndo nitalia, sio Mangungu, sio Magoli. Kwa sababu mimi najua mimi ndo natakiwa nimchangie Mangungu, nimchangie Magoli. Wao si ndio viongozi?
Makombe 12 Miraji.
Makombe 12 wao wanahitaji nini?
12.
Tunalia kabisa rafiki yangu. Mimi Chagamba lile chozi ndo limenihuzunisha. Ji baba unaliaje unataka bure kwenye klabu yako? Wewe platform waliokupa Yanga. Yaani leo hii kama mimi nilie eti platform walionipa Simba na Yanga. Si ndio? Kwa sababu mimi mashabiki wangu wengi Chagamba kuzungumzia mpira wa ndani.
Ndio.
Maana mpira wa ndani unabebwa na Simba na Yanga.
Ndio.
Mimi nina mashabiki wa Yanga wananikubali sana. Umeona, na wengine mpaka ndugu zangu. Si umeona sister yangu Mama Joshua?
Ndio.
Yule ni Yanga damu. Ushanielewa?
Ndio.
Lakini nyuma ya pazia sister yangu ananipushi sana, vingi sana, ananisaidia bwana mdogo wangu 1 2 3.
Ndio.
Oa sister bwana 1 2 3, si ndio? Lakini Chagamba mpira ndio umeenda kuongeza udugu. Si ndio Chagamba?
Ndio.
Sasa Chagamba mimi wale ndio wadau wangu. Kwa sababu gani nitimize sasa majukumu ya klabu yangu? Sasa Chagamba rafiki yangu unaenda kulia kwa sababu hujapewa jezi. Eti Chagamba unaenda kusema kabisa mimi nimegharamia 1 2 3. Wewe unaweza kushabikia mpira wa Uingereza ukiwa unaishi Uingereza wewe.
Tumalize.
Wewe unaweza kushabikia mpira wa Spain ukiwa unaishi Spain. Ndio tunarudi pale pale Chagamba.
Hawa viongozi wanawadekeza hawa, alafu tunasema watu oh, Jayrutty kawazingatia sana mashabiki. Sasa Chagamba unataka yani viongozi wa Yanga waishi kama Jayrutty?
Wakati kila mmoja na mfumo wake.
Kila mtu na mfumo wake, kila mtu na mtazamo wake. Jayrutty kaenda kaona, mimi subiri nifanye moja mbili tatu. Na unatakiwa utambue Chagamba, wale Jayrutty hawalipi bure, wale Chagamba wanajilipa kutokana na ile kazi Waliopewa.
waliopewa.
Kwani Jayrutty pale aliwaambia kama jamani tutagawana jezi?
Hapana.
Hapana. Mimi nataka kiasi fulani, si ndio? Nyinyi mtajua muishi vipi. Mimi labda nitakujazieni mafuta na sehemu pa kulala, lakini kula ni na nini juu yenu. Watu wanatumia fursa. Sasa usitake mfumo wa Jayrutty uje kwenu. Hayo ni maisha.
Sawa.
Wewe kama hujapewa, si ndio? Wewe angalia dakika 90 inakupa nini timu yako, kwa sababu hiyo timu yako wewe ndio bosi. Yaani leo kwa mara ya kwanza ndio nimemwona bosi analilia mshahara kwa mfanyakazi wake. Kwa mara ya kwanza bosi wa kampuni analilia mshahara kwa mfagizi, kwa sababu bosi wa mpira ni mshabiki.
Ndio.
Sio? Klabu zinatutegemea sisi. Eti sisi leo tunalia tusitegemee klabu. Mimi platform niliyoipata Chagamba, alhamdulillah nashukuru kwa sababu leo nina rafiki Australia. Nilikuwa sina ndoto hizo. Marekani, Mona, na marafiki Burkina Faso, na Dubai, South Africa, si ndio?
Dubai, South Africa, Zimbabwe.
Hiyo ni platform ya Simba na Yanga imenipa Chagamba. Si ndio? Mimi Chagamba kama napewa zawadi ya Simba sitaki ya unafiki. Kama naletewa tiketi ya bure kutoka Simba sitaki unafiki na wala sitaki ongo. Mara moja hii bwana, kutokana bwana wewe umekuwa Chagamba au wewe na Chagamba au mara moja peke yako mmekuwa watu wazuri sana kwenye soka letu kwenye kuongea ukweli. Maana yake wewe unapokea pale mimi napokosoa, unapokea pale mimi naposifia, si ndio?
Yaani tiketi ije inasema hivyo.
Lakini sio unipe eti kwa sababu nimekupakulia sana minyama.
Miraji.
Alafu kwenye kukubomoa hakuna, usimpe jana katubomoa. Angalia ni ukweli au uongo.
Hiyo tiketi ya kusema kwamba eti wewe na Chagamba mmepewa sababu mnaongea ukweli. Michazo kata video yenyewe. Kwa heri.